E bwana, mitandaoni kinachozungumziwa sana ni issue ya Alikiba. Unajua Alikiba jana aliachia ngoma yake, au sio?
Kabisa ya DODO.
E, inaitwa DODO, au sio?
Moja track kali of course. Unajua mi nimeikubali hii ngoma, unajua nimeielewa of course na nimeenjoy nayo na hata sasa hivi nimetoka kuipiga, au sio? Sasa kuna mambo ambayo yametokea siku ya leo kwenye nyimbo ya Alikiba.
Kweli.
Unajua spidi ya Alikiba, ile nyimbo yake spidi yake ilikuwa sio ya kitoto.
Ya, kweli.
Kwanza moja ya kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ile nyimbo iliingia trending YouTube, au sio?
Chap chapu.
Iliingia namba 1 trending kwa Bongo ndani ya masaa 5, au sio?
Okay.
Na kwa mujibu alichokiandika manager wa Alikiba ambaye ni yule mwanadada S Mgimba, au sio? Na Team Kiba wanapenda kumuita dada Kibonge, au sio?
Kibonge.
Alisema kwamba kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava kwa Bongo hiyo haikuwahi kutokea. Yaani ile trending nyimbo kuingia ndani ya masaa 5 tu kuwa namba 1.
Ingia namba moja.
Anasema haijawahi kutokea. Sijafuatilia vizuri kwa sababu unajua sisi tunaelewa hizi mambo.
Lakini ndo kitu ambacho Kibonge aliweza kuandika, au sio?
Ya kabisa aliandika hivyo. Kwa hiyo ni issue fulani hivi, ni nyimbo fulani ambayo sasa hivi of course imefanya yani imekuwa na nguvu kubwa sana.
Kweli.
Lakini pia sasa hivi nyimbo hiyo kwa Bongo iko trending namba 1, na kwa Kenya iko trending namba 1, kwa Uganda iko trending namba 1.
Kweli.
Kwa hiyo kwa East Africa nchi tatu iko trending namba 1 nyimbo yani nchi tatu hizo, au sio?
Yaani Kenya, Uganda, Tanzania.
Namba 1 trending YouTube.
Na unajua kikubwa ambacho watu wengi wanakizungumzia ni kuhusiana na ile issue sasa kwamba baada ya kuingia unaona kabisa kwamba imeingia katika namba moja nchi tatu, au sio?
Yeah.
Ya Kenya, Uganda na Tanzania, si ndivyo?
Yeah.
Kwa maana yake tunategemea kwamba hata wale views watapanda kwa kasi, au sio?
Watakuwa spidi kubwa.
Na ndio maana iliweza kutimiza views, nadhani ilikuwa ni ndani ya masaa 24, au sio?
Of course masaa 24 ilikuwa imeshapita, lakini takriban masaa kadhaa wao ndo wanajua kwa ndani ambao wanakuwa wana unajua kwenye ukiwa na kwenye video unakuwa unaona kwamba hii video ina muda gani, wewe ambaye unakuwa ni mhusika wa ndani, yani mwenye channel kama Alikiba, kwa wale wenye Kings Music, au sio?
Kweli.
Wanajua kwamba hii ngoma imefikisha views milioni 1 kwa muda gani.
Kweli, lakini kwa huku hivi nje ilionekana ni ndani ya masaa 24, si ndivyo?
Yeah, masaa 24 ilikuwa imeshapita.
Ikawa tayari imeshapiga 1 million, si ndivyo?
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho kinaongelewa sasa ni kwamba viewers wameshuka
Yaani ilifikisha views milioni 1 alafu ika drop mpaka 700,000.
mpaka 700,000.
Nimekuja kuangalia ilikuwa na 700,000 kama na 21 kitu kama hicho au 91.
Na ukiangalia mimi in fact naweza nikasema kwamba video kushambuliwa namba moja katika nchi tatu. Unaweza uka imagine hapo kwamba namba moja Tanzania, namba mbili Kenya, namba moja tena Kenya, si ndivyo? Namba moja tena Uganda, si ndivyo?
Yani nchi tatu of course.
Nchi tatu, si ndivyo?
Yeah.
Ukiangalia manake ni ngoma ambayo inaonekana kushambuliwa sana, au sio?
Sana. Yeah, speed kubwa.
Manake kitu mpaka kuja kwenda namba moja ni kwamba kinaangaliwa mno, au sio?
Sana.
Manake kilikuwa na yani probability ya kuingia 1 million ndani ya masaa 24. Inawezekana hata kwanza amechelewa. Yani kwamba yani imechelewa kwa sababu nchi tatu si kizembe, au sio?
Of course ni kweli, yeah.
Na lakini sasa hivi ukiangalia ni kwamba ule wimbo umeshuka.
Umeshuka views kutoka milioni 1 mpaka 700,000 huko,
Viewers wake wameshuka mpaka moja mpaka 700,000. Na ukiangalia ili tatizo lishawahi kutokea kwa Nandy, na tukaweza kusema pia kwamba tatizo ni kwamba kuna vitu vinaitwa spam, au sio?
Of course. Yeah, unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika. Labda tuambie kwanza mashabiki. Unajua kwanza sasa hivi kabla ya hapo, au sio? Mashabiki wengi wanasema kwamba labda Diamond anafanya figisu na ndio kitu ambacho wengi wanakiangalia. Unajua wengi
Ya, nimepita kule kwenye comment kule naona mashabiki wa Alikiba wanalalamika, nini hiki sasa?
WCB hawa, WCB hawa wanachokonoa mtandao, au sio?
Nini WCB hao yani wanachokonoa channel za watu.
Views wanashuka.
Kweli.
Sasa kwa kitaalamu, au sio? Kutokana na haya mambo ambayo sisi tunaoelewa, au sio? Kuna vitu ambavyo vinasababisha haya mambo kutokea.
Kweli.
Moja ya fakta kubwa sana, au sio? Kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha pia hizo views kushuka ni watazamaji wahusika, yani wale wanaotazama, au sio?
Kweli.
Kwenye watazamaji unaweza kukuta kwamba kuna watu ambao wao wanataka hiyo video ifikishe views zaidi ya milioni 1 au milioni 1 kwa muda mfupi sana.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta wanaitazama sana mara nyingi, anaingia anatoka,
Yaani mtu anaingia hata hajamaliza sekunde 10 anatoka.
anatoka, yeah, anaingia.
Baada ya dakika 2 tena anaingia. Anaona pale viewers wanaongezeka.
Yani views pale waga wana count wanaongezeka, au sio? Sasa yeye anaingia anatoka, au sio? Anaingia tena anatoka. Sasa anasahau kwamba simu device anatumia ile ile. Kwa hiyo kuna issue ya device, kwa maana kwamba kifaa ulichotumia kuangalia kama ni simu au kama ni laptop, au sio?
Kweli. Kweli. Laptop.
Kama ni simu au kama ni laptop, of course inajulikana kwamba Hapo umetumia device fulani, yani system yenyewe inajua kwamba device uliotumia hapa saizi ni moja.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kunakuwa na idadi fulani hivi umeangalia labda mara kadhaa, au sio? Baada ya pale unapokuwa unaendelea kuangalia, yani baadaye zikija ku update zile views, au sio?
Kweli.
Ziki update maana yake kwamba YouTube inakuwa imeshahesabu kwamba hizi views hapa zilikuwa hizi ni spam, yani zile ambazo zilikuwa za kulazimisha.
Ambazo umeangalia kwa muda mfupi wa kulaza. Yaani unajua mtu unaingia umalize hata sekunde 10, kwa sababu anasema kwamba mpaka kuja kuhesabika kwamba hii ni views, si ndivyo?
Yeah.
Maanake nitakiwa sekunde 30, si ndivyo?
Lazima uangalie zaidi ya sekunde 30. Yeah, lazima uangalie zaidi ya sekunde 30.
Maanake ukitazama chini ya pale inakuwa haihesabiki kwamba hiyo ni views, si ndivyo?
Yeah, hiyo ni issue ya kwanza. Issue ya pili ni kwamba kuangalia, yani unajua kuna ile kuangalia kwa muda mfupi. Alafu kuna ile kuangalia kwa kifaa hicho hicho mara nyingi.
Mara nyingi kweli.
Kwa zile pale mara nyingi views unakuta zinakuwa hazihesabu. Yani inafika umeangalia mara kadhaa, system inajua kwamba hii device imeshatumika.
Kweli.
Kwa pale inakuwa inafika muda inakuwa hazihesabu, au sio? Kwa zikija ku update, zinazo update sasa ni zile ambazo ni real, au sio?
Ndio. Okay. Kweli.
Unakuta kuna zingine ambazo zile za bandia bandia, zile za kulazimisha za lazimisha kwa device moja umeangalia hata kama ni hadi mwisho, lakini zinakuja zinashuka kwa sababu umetumia device hiyo hiyo.
Zinashuka kweli. Kweli.
Kwa hiyo kuna
Na huu wimbo watu wengi nahisi wamefanya hivyo kwa sababu ukiangalia pale watu wanasema kwamba da, wimbo ni mtamu, yani natoka namaliza dakika narudia tena, unajua?
nirudie rudie. Yeah. Of course, yeah, of course nyimbo hii kama ukiwa mmoja kati ya mtu ambaye unapenda mziki mzuri, hii ngoma ni kali, au sio?
Ndio kitu kama Kweli, kweli, kweli.
Yeah, ukiangalia huwezi kuangalia mara moja.
Tukiacha ule unafiki timu zile, sijui timu Alikiba, sijui timu Diamond, yani huu ni mziki.
Yeah, of course, yeah. Of course, yeah. Yeah.
Tukiongelea yani kwamba huu ni mziki mzuri.
Mziki mzuri.
Huu ni mziki mzuri, yeah.
Mziki hii ngoma ni kali, au sio? Mimi mwenyewe nimeielewa na nimeikubali na nimeangalia zaidi ya mara tatu tu kabla pale nilipoiona, au sio?
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni ngoma kali, of course automatically huwezi kuangalia mara moja, utaangalia mara kadhaa, lakini isiyo mara nyingi mpaka inakuwa too much, ambako sasa system inakuja kukataa, au sio?
Sasa ndo kitu kama hicho kimetokea kwamba wale mashabiki wale wanaonekana kulalamika sana, na ukipita kwenye YouTube channel ya Kings Music kwenye ule wimbo ukaangalia comments huko hivi, watu wengi wanalalamika, wanasema nini hiki, wanaponda Diamond kafanyaje, si unajua zile
Unajua watu wanachofanya saa. Unakumbuka kuna kipindi Diamond aliendaga makao makuu ya YouTube, au sio? Kwenye issue ya kuchukua ile tuzo yake ya kufikisha idadi ya views milioni 1. No, sio views, ni subscribers milioni 1, au sio?
Kweli kweli.
Alienda kabisa zile headquarters za YouTube.
Okay.
Sasa watu wakasema kule kabisa ya Marekani, au sio?
Marekani kule.
Watu wakasema yani Diamond kwanza mtu ameshaenda mpaka makao makuu, alafu unataka kujiuliza tena hili limefanyika vipi?
Manake kumbe kipindi ameenda kule hivi hakwenda tu kufata ile tuzo, bali alienda kuchukua pia na utaalamu mwingine wa kuchokonoa.
Kwa mitazamo sasa ya watu ya mashabiki, au sio?
Yeah.
Ya mashabiki wenzetu, wao wanawaza hicho kwamba Diamond mpaka ameenda makao makuu kule, na wameweka ile picha, au sio?
Ya YouTube.
Kwamba picha hii hapa mtu kaenda makao makuu, alafu sasa mnauliza tena nani anasababisha haya mambo? Unajua watu ndo wanawaza hicho kitu, au sio?
Kweli.
Kwa hiyo ni mitazamo tu ya watu, lakini of course automatic, unajua system ya YouTube ni system ambayo hawezi kubadilisha mtu, yani imesetiwa
Kweli. Yaani haingiliani na shughuli za binadamu.
kabisa, yani haingiliani kabisa, kwa sababu unajua watu yani YouTube wenyewe wanajua kwamba kuna watu wanafanya hizi kazi lakini wana uadui.
Kweli.
Kwa hiyo kama wakiruhusu mazingira ya mtu kuweza kumpoteza mtu mwingine kwa kufanya yeye, kwa maana wengi
Hebu assume kwamba ni wasanii wangapi ambao wanatumia YouTube alafu na huu unajua game sasa hivi ambayo ilivyo hot.
yeah.
Ya kila mmoja anataka kuwa namba moja, si ndivyo? Yaani si ndio hapo ingekuwa dipata shika nguo kuchanika.
Sasa ingekuwa mtu anafuta channel ya huyo hapa ile akai yeye, au sio?
Kweli.
Lakini system ya YouTube huwezi kufanya hicho kitu. Yaani ni system ambayo iko very strict.
Kweli.
Inafanya kazi kutokana na sheria zao ambazo wameziweka, au sio?
Kweli. Kweli.
Sasa mashabiki ndio wanasema hivyo, sio sisi. Sisi tumekusogezea kwamba kilichotokea bwana ni hiki, na pamoja na haya mashabiki wanasema hivi.
Na nadhani sasa hivi Alikiba kule hali ni mbaya. Unajua mtu ulikuwa umeshafikisha level fulani alafu sasa hivi unaonekana tena yaani unajua ni sawa na Nandy, unajua Nandy hata kipindi naye pia anazungumza alikuwa imemkaba kooni, unajua zile.
Labda unajua kuna mtu anachokonoa. Yeah, ile muma.
Yaani kwa nini?
Kitu gani kinatokea? Anasema jamani, wanaochokonoa hivi kama ni roho mbaya acheni. Sasa watu wanachokisema pia, si ndivyo? Wakasema kwamba labda Alikiba alikuwa ana promote nyimbo yake, ana promote kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Okay.
Unajua kuna ile mtu anailipia ile video yake ili iende mbali.
Kama jinsi ambavyo alikuwa amefanya Mbosso na video yake ya Tamba. Unajua video ya Mbosso niliona ikiwa imekuwa promoted, au sio? Alipromote Facebook, nimeiona Instagram pia. Kwa hiyo ni alikuwa ameipromote ili iende sana, iongeze views, ili ndio maana ukakuta ikapanda kwa juu ya video ya Harmonize pale, unajua. Kwa hiyo ni issue ambayo ilikuwa imefanyika na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Mbosso anamzidi Harmonize, au sio? Na ile video ilikuwa promoted, ilikuwa pigwa promo ya muda mrefu. Unajua imepigwa
Hata ukiangalia DIAMOND nguvu ambayo alitumia kupromote ile ngoma ni kubwa sana.
Sana. Unajua ile ngoma imekuwa imepigwa promo ya ukweli. Yaani promo maana yake ni kwamba imelipiwa kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram kule, au sio? Ili iende watu wakaitazame. Kwa watu wakasema kwamba labda ALIKIBA naye alikuwa amelipia au vipi, au sio?
Ya, bwana, unaweza ukadropisha comment yako hapo hivi chini, toa maoni yako. Unasemaje? Je, DIAMOND hapo anahusika kwa namna moja au nyingine au tu ni issue ya kitaalamu?
Of course.
Dondosha comment yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo. Chao.